Furahi kwa sababu mnashangilia kwa vigelegele, mnafurahi kwa kuona mheshimiwa. Ni siku mingi mlikuwa mnamsikia kupori, alafu kwa leo mnamuona mahali hapa. Karibu mheshimiwa kwa kupana message.
Ese. Ese. Ebalo. Ebalo. Asante sana, mtatusamehe sababu tutasema katika lugha ya Kiswahili. Baraka ni vile, alafu ina mchanganyiko wa makabila na hatutaenda mbali zaidi. Sisi tunamshukuru kwanza Mungu sababu tumepata muda wa kufika mbele yenu hapa leo Baraka. Nilifika hapa ilikuwa mwezi wa 8 tena, na wakati nilikuwa hapa mwezi wa 8 mwaka jana, nadhani tulikuwa na mawazo kuongea na raia, lakini muda ulikuwa mchache sana, na ndio maana amkutuona sisi kuzungumuza mbele yenu. Mtatusamehe kwa ile, lakini mara hii sasa ni lazima tuwazungumuzie machache kuhusu hali na siasa ya nchi. Tunashukuru kwanza rais wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi kwa kutupatia muda huu wa kuwafikia hapa, sababu isingekuwa rais wa nchi Antoine Felix Tshisekedi kwa inisiative yake ya kusogeza wazalendo, amungetuona hapa. Nadhani regime iliyopita basi ilikuwa regime mbaya ambayo ilitushukia zaidi, sababu tulipenda kutetelea nchi lakini tulionekana wabaya, na ndio maana tutampigia rais wa nchi Felix Tshisekedi ambaye atuwezesha sisi kufika hapa, tumpigie makofi. Tunampenda, tunampenda Rais Tshisekedi, tupepee basi. Asante sana, asante. Ndiyo, tunashukuru sababu tunafika hapa mbele yenu na message yetu ese, message yetu inaelekea kuhusu vita tunavyo katika nchi yetu ya Kongo. Ile ndio yenye tutazungumzia, sababu kama tunafika hapa ni kwa ajili ya ile. Sisi nadhani ikiwa mlisikia Majimaji watu walikamata silaha, tulikamata silaha juu ya kitu moja, tulikamata silaha juu ya kukombatre agression étrangère, uvamizi wote wa nje. Ndio shabaha kubwa yetu sisi wazalendo kuchukua silaha. Na kama mtu anaweza fanya vingine, anaweza tafuta madaraka, anaweza tafuta vingine, maana yake ule sio mzalendo wa kweli. Mzalendo wa kweli ana shabaha yake moja, ni kupigania nchi yake isinyanyaswe na wageni kutoka nje, nchi yake isinyang'anyiwe hata meta moja. Ile ndio shabaha kubwa ya wazalendo. Na sababu ya hiyo, rais wa nchi alisema kwamba tuje tushirikiane pamoja na jeshi la serikali ili tupambanishe adui Mnyarwanda, na ile ndio inatuleta hapa. Ni sharti sisi tugombanishe adui Mnyarwanda. Ese ebalo, yaani napenda kuambia kama tunakuja hapa tuko na safari ya kwenda kugombana popote tutakutana na adui. Kama tutamkuta yuko fasi gani, mpaka tupigane naye. Hatutasubiri adui hapa, hatutasubiri adui hapa ku territoire ya Fizi. Ni lazima tuendelee huko, twende tukutane na adui huko ambako anatoka, twende tuzimishe ile moto huko ambako wanatoka. Hiyo ndio shabaha yetu kubwa ya sisi kufika hapa, na singepaswa kupita hapa bila kuambia nyinyi raia ya Fizi au wa baba zetu kama tunawalaga tunaenda huko, na kama kuna ingine maagizo ese tulipaswa kuacha tunawalaga, na kama kuna maagizo fulani, kama kuna misaada fulani ya njia zote zile, ni kwenu sasa na nyinyi kututia nguvu, sababu pasipo nyinyi hatuna nguvu. Ijapokuwa sisi tunajua kwamba tunaweza pata nguvu za serikali, lakini nguvu kubwa yanatoka kwenu nyinyi. Nyinyi wa baba zetu, nyinyi wa mama zetu, nyinyi wa kaka zetu, nyinyi ndio mna baraka zetu, Ambaye anatupatia uzima na anatupatia nguvu. Ese tunawalaga kwamba sisi tuko naenda huko na muwe pamoja nasi katika maombi, msituache wenyewe. Donc mtusaidie sana. Ile ni pointi ya kwanza mwa ile pointi, na ya pili tulipenda kuwaonyesha shabaha ya vita vile. Tulipenda kuwaonyesha shabaha kubwa ya ile vita iko nakuja kule, sababu kuna watu wengi wanazungumza kusema kwamba Rais Tshisekedi aende kwa mazungumzo. Wengine wanasema no, mwache adui apite tu. Wengine wengi wanasema hivi, miongoni mwetu wanasema vile adui apite, apite aende wapi? Mnajua kwenye iko naenda? Sasa ilifuu ujue iko naenda wapi pour que useme adui apite. Watu wa Goma walisema adui apite, tumwache apite. Walikufa ni wani? Maelfu ya watu wanakufa Goma, ni Wakongomani. Na wakati adui mnasema apite, atafika hapa ataua watu, ataua watu. Tunapenda kusema shabaha ya adui, vita, shabaha ya vita hivi ambavyo vilijitokeza kuanzia Goma hadi vinasonga kukuja huku. Tusikilizane, tukae kimya, tusikilize vizuri, watu wasidanganyike. Nadhani msomaji atakuwa nasoma pale na mimi nitakuwa niko nafasiria. Ese tunapenda kuambia kwamba hatutaenda mbali sana. Mwaka wa 2008 nadhani mnajua kama kulikuwa conference de paix ilifanyika Goma. Napenda kuambia shabaha ya vita ambavyo hivi vyenye kupiganiwa leo. 2008 kulikuwa conference de paix ilifanyika Goma, na sisi tulialikwa kule, sisi CNPSC tulialikwa kule sababu tulikuwa tayari gundi ambalo ilikuwa inapambana na Rais Kabila. Tulikuwa tukipambana na serikali ya Rais Kabila, na wakati tulikuwa tukipambana na serikali ile, basi tunajua kwamba tulialikwa Goma. Goma tulikoalikwa, tulialikwa sababu ya kwenda kufanya mkutano mkubwa kule Goma au kunalo Kivu, kulikuwa mouvement inaitwa CNDP kwa ile kipindi. Na wakati tulialikwa sisi sote magrupe arme za Nord Kivu na za Sud Kivu, tulikwenda kufika kule Goma. Mimi kipindi kile nilikuwa Kinshasa, nazuiliwa Kinshasa. Na wakati nilikuwa Kinshasa nilishtuka nikapata invitation, bakaniambia kwamba ni lazima groupe yako iparticipe ku conference de paix ya Goma. Sasa mimi niliwaambia nitaenda kule, lakini regime ikakataa, ikasema utabakia hapa Kinshasa, utabakia hapa na utume delegation yako ifike kule Goma. Basi tulichagua watu kwenda Goma kuturepresenter. Na tulichagua un certain Asanda Mwene Bato. Nadhani watu wengi wanamfahamu hapa, ni mtoto wa territoire ya Fizi, kijana wa hapa Lusenda, wa hapa nani quelque part hapa Buku. Tulituma mtu wanaita Ngeya Mwalilwa, bwana wa maire de la ville adjointe, ule bwana yake ule paske ni mtu wa CNPSC ule njo nilikuwa naye Kinshasa, nikabadéléguer bale mwende Goma kuparticiper ku conférence de paix yenye iko kule. Na wakati walifika kule, ilisemekana mambo ya yuluyulu, mambo ya yuluyulu, bakazungumuza kama tulete amani, tutajenga, tutafanya maendeleo, tutafanya hiki na kile. Lakini sasa baada ya mazungumzo yote ikaonekana kwamba lazima serikali yende ifanye maaccords, les accords yenye tuko naita maaccords secret. Serikali ya Joseph Kabila ikaenda Ethiopia, wakaenda kusigner maaccords Addis Abeba. Kule waliokwenda kusigner maaccords, walisigner maaccords na CNDP, gouvernement yetu wakasigner maaccords na CNDP. Maaccords walienda kusigner, njoo hii tunapenda tuwaambie kama tunasikia kitu wanaita M23. M23, c'est-à-dire Ni mouvement yenye iko ina revendiquer maaccords yenye balifanya ya 2000 ya le 23 mars 2000, 2009, parce que ilikuwa mena mars 2009 na njo balienda kufanya sana maaccords kule. Ile njo M23 sasa ikazaliwa, beko na revendiquer donc mise en application ya zile accords zenye balifanya kule Addis Abeba. Banauliza kindani gouvernement ya Kinshasa na ile maaccords, tunapenda tujue sasa maaccords ni maaccords gani walikwenda kufanya kule. Ujue ile maaccords, usisemeseme tuache wapite tu, tujue maaccords ni maaccords gani. Ndio hii tunatafuta kusoma sasa.
Ese tunataka soma maaccords zenyewe. Basema voici les revendications du M23 RDF. Manake byenye M23 RDF inahitaji, ndio hivi tunataka kusoma hapa. Ya kwanza, le gouvernement accepte de céder 43% des postes de commandement militaire au Nord Kivu et 39% au Sud Kivu uniquement à la communauté Tutsi.
Nadhani ile ni article yako ya kwanza ndani ya maaccords wanaenda kufanya kule, wanaenda kufanya gouvernement ilikubali maexigence ya M23 au ya CNDP. Ile maexigence ni kusema nini? Armée, parce que armée ndio nguvu za nchi. Armée kwanza ipewe 43% mu Nord Kivu, 43% ya baofficiers benye batasimamia armée bakuwe batu ambao banatoka mu CNDP na benye banaangaliwa na donc ethnie moja tu ina bana déterminer pale Batusi njo banapaswa kukamata ile 43% ya mapostes militaire stratégique mu Nord Kivu, na mu Sud Kivu banapaswa kukamata 38%, 39% plutôt, ni Batusi tu njo banapaswa kukamata ile mapostes stratégique ya armée.
39.
Tuko na 450 tribus, tunajua vile Mkongo, lakini Batusi ethnie moja ipate katra, ipate ile mapourcent. Sasa zile zingine ethnie, mnaona jinsi mambo iko pale, njo ku armée na kupolisi, je pense.
Oui.
Shuka.
Ok, manake tuko tunasoma ni accord za le 23 mars. Si unasikia M23? Ile M23 haiko numéro ya gari wala numéro fulani. M23 égale le 23 mars. Tunasikizana? Ok, tunashuka mwa article ya pili, wanasema le gouvernement accepte la création d'une nouvelle police des frontières placée sous le commandement du M23 pour sa protection.
Banasema police de frontière, yaani polisi ya kumipaka inapaswa kuangaliwa na commandement ya M23. Hao Watusi ndio banapaswa kuangalia ile. Gouvernement ilikubali ile. Gouvernement ya bwana Joseph Kabila. Twende.
Ya tatu banasema le gouvernement accepte de décréter la partie est du pays, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Maniema, Haut-Uele et Tanganyika comme une zone sinistrée bénéficiant d'un statut d'administration particulier, d'une
Autonomie.
Oui, d'une autonomie administrative.
Hapo panapenda kusema kwamba vike hizi province zetu au Est ni nchi, ni sehemu ambayo iliyopiganiwa vita sana, nécessairement ikuwe déclarée zone sinistrée, yaani eneo ya watu wenye kuathirika, watu wanaathirika. Na ikiwa hii eneo ni ya watu wenye kuathirika, kukuwe administration yake yenye iko tofauti, yenye haita dépendre na Kinshasa, kufinance yake iwe finance, donc ikuwe na finance yake tofauti na finance ya Kinshasa, donc haitakuwa na rapport na Kinshasa. Kama unaona pale, utaenda angalia kama njo ile balkanisation yenye niko nasema ile njo kama procédure ya kubalkaniser nchi yetu.
Et donc wanasema administration particulière d'une autonomie fiscale et financière, zile yenye mkubwa alisema, Ainsi que des concepts sécuritaires spéciaux sous la gestion du M23.
Donc sécurité yote ya nchi ya eneo hii ya mashariki inapaswa kuwa mikono ya M23.
Tunashuka 4. 4 inasema le gouvernement accepte que le M23 nomme les administrateurs du territoire, les maires des villes, leurs adjoints et les bourgmestres dans les grands nords ainsi que dans les hauts plateaux.
Donc waadministrateur wote wa materritoire, wa maire de la ville na wengine wote ainsi que le gouverneur de province banapasha kuwa batu baressortissants ba M23 au ba CNDP, ndio banapasha kuwa na utawala, yani utawala wote unapasha kuwa utawala kwa mikono ya M23.
Ya tano inasema que le cadre du M23 intègre les services de la présidence, de la primature, du parlement et des cours et tribunaux.
Yani macadre ya M23 ku niveau national sasa kule tena ku niveau national il faut M23 iye infiltre ingie, donc ipatikane ndani ya institution zote za nchi. Inapaswa kuwa ndani ya présidence, mukuwe batu banatoka mu M23, mu présidence mukuwe bacadre ya M23, mu parlement au mu gouvernement mukuwe batu ya M23. Banasema mu parlement, donc mu chambre haute na chambre basse mukuwe aussi batu ya M23. Cour et tribunaux na ndio ma institution yote ile, plus cour et tribunaux kunapasha kuwa pia batu ya M23.
Ok, article 6 inasema que le gouvernement accepte de reconnaître formellement les grades militaires et policiers du M23.
Donc wale wote viongozi wakubwa wakubwa wa M23 banapaswa kuingizwa ndani ya serikali.
Manake ni kusema kama kule kwa M23 alikuwa general na anaingia mu armée ya FARDC, ile grade yake yenyewe ilitoka nayo kule kwa M23 inapaswa kuwa reconnue mule mu gouvernement.
Grade inapaswa kuwa reconnue kule mu gouvernement. Kama balipewa balikuja ba général 100 wote wanapaswa kuwa wa généraux vile vile.
Bon, article ya saba inasema que le gouvernement congolais coordonne les retours des réfugiés Tutsis au Rwanda, en Ouganda et au Kenya, en Tanzanie aussi.
Hivi wanafabriquer kule ba réfugiés. Kulivua Rwanda banafabriquer ba réfugiés. Rwanda kuko batu banaitwa ba réfugiés bakaaji ba Rwanda. Bote banapaswa kurudishwa Congo. Donc kuko kitu moja inaitwa transplantation ya peuple. Banapenda kufanya transplantation ya peuple rwandais igeuke kuwa wakongomani huku mwa ile zone, mwa zile zone za batu ziko déclarées zone sinistrée. Il faut bale banabaita kule sasa ni baréfugiés. Bale batu banapaswa kukuja barudishwe comme des réfugiés. Nadhani déclaration ya nyuma hapa ya Bwana Nangaa alisema kwamba Rwanda kuko 100,000 familles, hapana 100,000 personnes, 100,000 familles yenye iko Rwanda inapaswa irudishwe. Uganda kuko 200,000 familles yenye inapaswa rudishwa. Kenya wako, Ethiopia wako, na wale wote ni Watusi wanapaswa wakuje wapelekewe Kongo, kusema njoo kwao waje wabakie, wanarudishwa ni wakimbizi.
Hii ndio mambo saba ambayo M23 iko na déclarer. Sasa wewe ndio utajua sasa ni mazuri wala ni ndio message ya mkubwa kwenye iko. Ese.
Donc hii njo mambo M23 inadéclarer ku gouvernement ya Congo yenye balifanya ku régime ya Joseph Kabila. Alors wakati Antoine Felix Tshisekedi anakamata pouvoir, anakuta ile maaccords iko kumeza. Donc l'administration est continuelle. Administration wakati munakuta déjà projet iko kumeza, wewe unakamata ile pouvoir, nécessairement il faut na wewe bakudai sasa wewe.
Njoo leo beko nadai Rais Tshisekedi kama akubali ile. Njoo maana Rais Tshisekedi alisema kwamba yeye ajue vya M23, hajue maaccord ya M23, ni maaccord walisigner aijue, na hata ikana na M23 kumeza. Mwenye atakaa atikala kumeza, atika kumeza na Rwanda. Ese voilà pourquoi sisi kama vile wazalendo tunaappuyer rais, sababu anabakia na msimamo wa kusema kwamba hatakubali ile. Hata kunaweza kuwa watu wengine utakuta watu wa Senko, watu wa maéglises wanaingilia kati kusema waikale kwenye meza. Hatujue kama wanajua hii maaccord ndio iko nadaiwa kule au hapana. Na wengi ni wakongomani wale watu ya makanisa. Alors ile yote ni politique iko napita hapa ya kusema kwamba baingie kwenye meza pour que akubali. Sasa kule walienda Angola, wanafanya kule mapourparlers, wanaongea na rais wa Rwanda. Tshisekedi kwa nauliza rais wa Rwanda aseme kitu gani wakongomani walikula cha Rwanda walipe. Ese njo kesho ya rais wenu ile. Wakongomani walikula nini cha Rwanda pour que walipe, pour que vita kila siku ku est ya Congo. Alors Kagame ako nasema kwamba mimi sina vita na Congo. Congo iko na vita na barebelles yake. Barebelles yake ndio ba M23. Walifanya maaccord, il faut ikale kumeza na M23. Rais anakatala hata ikala na coquille vide. Anaita coquille vide. Hata ikala nayo kumeza. Ese alors ile njo habari ya ile tunasema but ya ile vita ni kusema kwamba beko na obliger gouvernement ya Congo, ni vita ya kuobliger gouvernement ya Congo ikubali kuikala kumeza na wale watu wa M23. Alors wakati anakubali, mujue kama sisi ndio waperdants. Kwanza tunaweza kumféliciter Rais Tshisekedi sababu yeye anasimama wima, anasimama wima kudéfendre kabisa nchi sababu na kudéfendre watoto wa Kongo kwa ile dossier, sababu akikubali tu, mnajua kama mtabakia mu problème. Yeye ni rais wa nchi leo, hata fanya mandat mbili, mandat ngapi zenye anaweza fanya, lakini ataenda tu, lakini ile dossier itabakia mweye ndio mtabakia na problème. Na ndio maana tunaweza kuambia kwamba watu wengi leo wanamcritiquer Rais Tshisekedi kwa ile point. Hata tuseme développement, hautafanya développement na wakati nchi utanyang'anyiwa. Eske vinawezekana? Hakuna développement mnaweza fanyiwa hapa na wakati nchi itanyang'anyiwa. Na ndio maana sisi sote tunapashwa kuangalia namna gani kuporter soutien kwa chef de l'État kwa ile initiative yake ya kukatala ile mambo yote yenye Rwanda yako na mwimposer kule, tunapashwa kumwappuyer kwa ile ese. Na pamoja na ile tunasema kwamba jambo lingine ni kusema kwamba vijana weko hapa, vijana weko hapa wengi tu. Mjue kwamba vita wakati watu wako napambana vita, watu vijana wanachokaka, hawa wanapashwa kuchoka, wamekwisha kufanya vita sana sana sana. Kuna watu hapa ambao wanakuwa na mablessures mingi, watu walishapata shida mingi, tulishapoteza mingi ndani ya vikosi vyetu, na nécessairement jeunesse iko. Chef de l'État alilancer appel kusema kwamba jeunesse isimame. Ese Baraka wangapi walisimama? Baraka wangapi walisimama? Ha? Wenyewe walisimama ni wangapi Baraka? Ese hatuyaona kurépondre appel ya chef de l'État, anasema vijana wasimame, peuple congolais isimame. Kama tukiangalia mzuri, tukiwaza sana vyenye mzee Laurent Kabila alisema kuko maneno mbili aitokake mkichwa changu. Anasema cette guerre donc sera une guerre populaire. Et c'est une guerre populaire, yaani population yote, peuple congolais anapaswa kusimama, kila mtu kwa uwezo wake. Kama uko kijana, simama, kamata silaha.
Tupambane na ule adui. Kama ule adui anatunyang'anya nchi hapa, ndugu yangu, usizani kama utapata nchi nyingine kama hii. Kule banapenda bacréer nchi mu province tano, nchi province tano, banapenda bacréer ingine nchi, na ile nchi itakuwa inaangaliwa na Watusi. Ese ile maprovince iko province ya Tanganyika, iko province ya Manyema, iko province ya Sud Kivu, iko province ya Nord Kivu na province ya Ituri. Les cinq provinces za Est njo ziko mu croquis ya ile banaita République de Volcan, banaita République de Volcan ambayo itaongozwa na Watusi. Tutaikaliwa na Watusi, tunakubali kuikaliwa na Watusi? Ile njo mission au njo plan ya batu tunaita ba impérialistes occidentaux. Bale njo banaleta ile kitu ni ba impérialistes occidentaux, donc ni bazungu njo utakuta mule muko ba Français, mule muko ba Américain, mule muko utakuta muko ba Ngereza, unakuta muko ba Belge, bote na bengine bote na Balema na bengine bote banafanya bloc yao, mwana ba Canadien banafanya bloc yao sababu ya kucréer État ingine mu mashariki ya Kongo. Na kitu gani tunafia? Tunafia nini? Kwa nini? Kenye tunafia, wandugu wapenzi, msizani kama ni kitu kingine. C'est la guerre des minerais. Nous subissons la guerre des minerais. Ndio yenye sisi tunapigwa juu ya mali zenu. Hii Kongo mashariki njo kuna mali nyingi sana, na ile eneo déjà njo banatia croquis ya kusema wakuje wacréer inchi, ile nchi ipewe Watusi waangalie, na kama Watusi wanaangalia sasa, njo wao wazungu wa impérialistes wa mwizi wakuje waanze kuingia chini ya udongo, na ile peuple yabo ikale yule ya bulongo. Ile njo mission yao yenye banapenda kufanya hapa ku Est ya Kongo. Ile nawaambia kama ikiwa sisi tunasimama, sisi watoto wa mashariki, sisi Wakongomani, mujue kwamba nchi ya Kongo ni puissance. Ese donc tuliwaza ni risasi, lakini ni pneu ya moto, ni pneu ya moto inapasuka. Kongo ni nchi tajiri, na kama Kongo ni nchi tajiri, Kongo ndani ya planète Terre, Congo c'est une puissance parmi les puissances de cette planète. Kongo ni puissance ya hii planète pamoja na puissance zingine. Siku Kongo itapata un bon gestionnaire, mzalendo. Bon, siyasema mzalendo nani, sababu tunajua kwamba mwenye yuko kwa madaraka leo ni mzalendo, sababu angala anavurugwa vurugwa na mambo ya vita, mambo ya nini, lakini mawazo yake kwenye iko naenda tuko tunaona kwamba ni mtu anaweza kutusaidia sana. Na ikiwa Kongo yetu inapata watu kama wale, nadhani na kukiwa kimya, kukiwa amani, hii Kongo ni paradis. Ndio kitu ambacho wazungu wanaogopa, sababu wakati ule mtu un bon gestionnaire atakamata hii nchi na yeye yuko patriote, hakuna mzungu atakuwa kuiba mali yetu hapa. Na ile ndio wanaogopa kwamba wakati ile kitu itakuya, alors kule kwabo kule kuna izine zingine zitafunga, chômage itaingia Bulaya, watakuja hapa kulia hapa kwetu, watakuja kukunja magoti hapa kutafuta ajira hapa, wazungu, hapana sisi kutafuta ajira Bulaya. Ile ndio problème yenye tuko nayo, ni problème za minerais au richesses zetu tuko nazo ndani ya nchi ya Kongo, na ndio maana tunapigwa vita. Lakini tutakwambia hivi, kama peuple congolais tuko pamoja, tuko unis sisi wote, hakuna kitu wataweza, sababu abatatuma soda wapo kutoka kule kuja kupigana huku, batatuma vifaa, tunabagonga, tunawapiga, tunawapiga, banakufa, wanarudia, batashindwa tu, na bazungu batashindwa. Ikiwa hii nchi ni yetu ambayo Mungu alitupatia, hatutaogopa chochote. Tunapaswa tukue unis sisi wote, tusimame wima kama mtu mmoja, tupiganishe hii vita.
Hata sisi watoto wa mashariki tunapaswa kusimama wima, tunamuunga rais mkono, tunapambana vita, tunafukuza adui, tubakie na eneo yetu, badala tufanye maendeleo ndani ya eneo yetu. Nord Kivu na Sud Kivu ni nchi ambao au ni province ambazo ziko na mali mingi, maendeleo itakuwa mingi hapa. Kwa hiyo tufanye nguvu, tufukuze adui na bajene basimame, bajiunge pamoja na mouvement CNPSC. Tuko hapa, bajiunge na wazalendo, na wakati wamejiunga na wazalendo, kuko vitu ambavyo tutavipata, vitu viko. Usiseme kwamba hatujue, hamuna silaha, hatuna hiki, hatutapata hiki. Wewe uje ufike kwetu, ujiorozeshe, tuangalie namna gani tutakwenda kufanya kazi. Kuko programme ya DDRRC, ile programme itakuwa ya demobilisation, itakuwa wakati ile tunafanya vita, msizani kwamba mtaingizwa mujeshi par la force. Hapana, tunafanya vita, tunamaliza vita. Après avoir kumaliza vita, kuna wale wataamua kubakia ndani ya jeshi la serikali na kuendelea kazi ya jeshi la serikali, na kuna wale ambao watasema no, mimi narudia kunyumba, ni maisha ya kawaida. Ile ndio programme ya gouvernement jinsi iko itatumika na wazalendo. En plus de ça, wazalendo watatumika tofauti na FARDC, mais tutabakia mu cadre ya collaboration. Ese mu cadre ya collaboration. Ile ni kitu inatuma sisi tuwaite. Ese mimi nasema nguvu zote zijitokeze, nguvu zote jeunesse jitokeze, bababa bajitokeze kuna namna yao, si ndio vile? Wamama wajitokeze kuna namna, kwa namna yao. Ese nadhani wa masikio ndio vile. Hakuna mtu wa kubakia sema no, baada kupigana kule wewe unabakia hivi tu. Fanya kazi yako na wewe. Kila mtu afanye kazi yake. Kanisa ifanye kazi yake. Sababu sisi tunatembea na Mungu mzima. Tunafanya kazi na Mungu mzima. Ni lazima kanisa wabakie kumagoti, kumaombi, kutuombea, na sisi tutakwenda kule kuomba. Nadhani vita tutaiweza. Tuko na ese tunasema turu hii hakuna mtu akwenda Tanzania. Turu hii hakuna kwenda Tanzania. Tunakatala watu wa kwenda Tanzania. Tunakatala. Usikwende kuangamia majini bure. Sisi wote hapa hapa. Kama wanakuwaka na nguvu, sisi wote hapa hapa hapa. Ese hakuna wa kwenda Tanzania, tunapiga marufuku. Tutatia nguvu majini, tutatia watu majini, tutatia watu kwenye bahari pale wa mare kukontole watu. Hatutataka watu waende kule. Kama huko mfanya biashara hatutakuruhusu ende kule. Tutaambia pia watu wa migration, hatupendi kutosha malaissez-passer ya mtu mwenye hatujue ni mfanya biashara. Kama huko mfanya biashara hutapewa ile laissez-passer. Ese na ya mwisho napenda kusema kuhusu watretre. Watretre au wasaliti. Miongoni mwetu kuna wasaliti wa Kongomani. Kuna watu ambao wanasaliti nchi yao. Wengine wanasema kwamba wanakuwa wanapigwa matelefoni kule, kama tunafika Baraka, wewe ndio utakuwa maire de la ville, wewe ndio utakuwa chef de secteur, wewe ndio utakuwa hivi. Na watu wameanza saliti nchi kusema kwamba muache wale wapite, muache wapite. Msaliti yoyote tutatia mkono kwenye yeye iko, tutatia mkono kwenye yeye iko, na tutampeleka kwenye anahitajika kule. Mutamba ese Constant Mutamba, ministre wa justice, anasubiri wasaliti wote kule. Wasaliti, msaliti kazi yake ni kuuawa. Msaliti anapaswa kuuawa. Ile ni habari ya wasaliti. Hatutapenda, tunasema vigilance. Raia ya Baraka tukue vigilant.
Vile yetu isiharibike, tukuwe vigilant unaposikia habari, paske kila mtu ni chembe chembe la nchi. Unapaswa kuwa chembe chembe la nchi, unapaswa kuwa agent de renseignement. Kama unasikia mtu, unaona mtu mwenendo wake iko hivi, peleka kungazi husika habari. Ule mtu tufanye nini? Tumtie mkono. Ese ule mtu tumtie mkono. Donc tukuwe vigilant sana, sababu watu wanapaswa kuwa wapatriote, tukuwe jaloux na nchi yetu. Nchi yetu tusipoteze, tusipoteze baraka yetu, tusipoteze Fizi yetu, tusipoteze province ya Sud Kivu na tusipoteze Kongo yetu. Tunapaswa kuidéfendre nchi yetu. Ese nadhani ile ni mamessage yenye tulipenda kuwapa kuhusu mambo ya vita ambayo hiko. Nadhani kama kunaweza kuwa swali moja, mbili, tatu, mnaweza uliza, mimi nasimamia hapo. Asante sana kwa wote waliohudhuria.
Play hii zamani. Ile saa kale boroka lipiga.